وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ وَمَا يُتْلَىٰ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ اللَّاتِي لَا تُؤْتُونَهُنَّ مَا كُتِبَ لَهُنَّ وَتَرْغَبُونَ أَن تَنكِحُوهُنَّ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الْوِلْدَانِ وَأَن تَقُومُوا لِلْيَتَامَىٰ بِالْقِسْطِ ۚ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِهِ عَلِيمًا.
Wanakuuliza nini sheria ya wanawake? Sema, Mwenyezi Mungu anakutoleeni fatwa juu yao. Na mnayosomewa humu kitabuni kuhusu mayatima wanawake ambao hamwapi walichoandikiwa, na mnapenda kuwaoa, na kuhusu wanyonge katika watoto, na kwamba mwasimamie mayatima kwa uadilifu. Na kheri yoyote mnayofanya Mwenyezi Mungu anaijua.
وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِن بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا ۚ وَالصُّلْحُ خَيْرٌ ۗ وَأُحْضِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ ۚ وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا.
Na mwanamke akichelea kutupwa au kutojaliwa na mumewe, basi si vibaya kwao wakisikizana kwa suluhu. Na suluhu ni bora. Na nafsi zimewekewa machoni mwake tamaa na choyo. Na mkifanya wema na mkamcha Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda.
وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ ۖ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ ۚ وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَّحِيمًا.
Wala hamtaweza kufanya uadilifu baina ya wake hata mkikakamia. Kwa hivyo msimili moja kwa moja mkamwacha kama aliyetundikwa. Na mkisikilizana na mkamcha Mungu, basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwenye kurehemu.
وَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ ۚ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا.
Na wakitengana, Mwenyezi Mungu atamtosheleza kila mmoja katika wao kwa ukunjufu wake, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu mwenye hikma.
وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ ۚ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ ۚ وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ ۚ.
وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا.
Na ni vya Mwenyezi Mungu tu vyote viliomo katika mbingu na viliomo katika dunia. Na kwa hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi pia kwamba mumche Mwenyezi Mungu. Na mkikataa basi ni vya Mwenyezi Mungu viliomo mbinguni na viliomo duniani. Na Mwenyezi Mungu ni mkwasi, anajitosha na msifiwa.
وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا.
Na ni vya Mwenyezi Mungu viliomo katika mbingu na viliomo katika ardhi. Na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mlinzi.
إِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ أَيُّهَا النَّاسُ وَيَأْتِ بِآخَرِينَ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا.
Akitaka atakuondoeni enyi watu na awalete wengineo. Na Mwenyezi Mungu ni mweza wa hayo.
مَنْ كَانَ يُرِيدُ ثَوَابَ الدُّنْيَا فَعِندَ اللَّهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا.
Anayetaka malipo ya dunia basi kwa Mwenyezi Mungu yapo malipo ya dunia na akhera. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Watu walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie nini hukumu ya sharia juu ya wanawake. Na wanawake walikuwa na wangali bado kuwa ni watu wanyonge. Basi Mwenyezi Mungu amembainishia nabii wake ili naye abainishe hali ya wanawake na hali ya wanyonge wengine katika ukoo miongoni mwa watoto na mayatima. Na akataja kuwa mayatima wanawake ambao wanaolewa wala hawachukui mahari yao, na watoto na mayatima wote hao watendewe kwa uadilifu na huruma na kuraiwa. Na kwamba kila kheri itendwayo basi hakika Mwenyezi Mungu anaijua na yeye ndiye atakayelipa. Na mwanamke akihofia kuwa mumewe anapuuza mambo ya nyumbani au anayatupa, hayajali wala hashughulikii, basi hapana dhambi kwa wote hao wawili kutafuta njia za kusuluhiana kwa mapatano mema na kukurubiana. Na mwenye akili kati yao ni yule anayeanza kutaka masikizano. Na suluhu daima ina kheri, haina shari ndani yake. Linalozuia masikilizano ni kule kuwa kila mmoja kung'ang'ania haki yake kwa ukamilifu. Na ugumu na uchoyo wa nafsi unapowamiliki watu. Wala hapana njia ya kurejeza mapenzi ila mmojawapo kati ya wawili kulegeza kamba. Na huyo ndiye mwema, mcha Mungu, mwenye kujihifadhi na dhulma, na mwenye kutenda vitendo vyema na akamcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anayo habari ya vitendo vyake na atamlipa kwavyo. Kuwafanyia uadilifu wake kwa mapenzi ya daima yasiyochafuliwa na udanganyifu na kutendeana usawa katika mapenzi ikawa nipe nikupe ni jambo lisilowezekana kuwa. Kadhalika haiwezi kuwepo usawa katika kuwapenda wake ikiwa kuna zaidi kuliko mke mmoja. Walakini mkijitahidi basi msimfanyie ujeuri mmoja wapo, mkamili upande mmoja na mkamwacha mwingine, si mke si mtalaka. Yapasa mjitengeneze na muendeshe nyumba zenu kwa wema, si kwa ufisadi. Na mcheni Mwenyezi Mungu apate kukufirieni na kurehemuni. Nishani yake kukufuria na kurehemu. Ikiwa suluhu haikumkinika na ikawa chuki au karaha imeshika nguvu zaidi, basi nalazimika kufarikiana. Na wakifarikiana, Mwenyezi Mungu atatosheleza kila mmoja wao kutokana na ukunjufu wa rehema yake na fadhila yake. Na riziki ziko katika mikono ya Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye mwenye hikma, Na hupanga mambo yote kwa mipango yake. Kiini cha dini ni kumnyenyekea mwenye kuumba ulimwengu, mwenye utukufu na ukarimu, na kukubali ufalme wake usio na ukomo. Kwani ni vya Mwenyezi Mungu vyote viliomo mbinguni na katika ardhi. Na kwa huu ufalme usio na ukomo amesema, tumewahusia watu wa dini zilizotoka mbinguni katika watu wa kitabu na nyinyi Waislamu, mumhofu Mwenyezi Mungu na mumwabudu yeye na msiwe mnakufuru katika ibada yake, maana yeye ndiye mwenye utawala mkubwa kushinda wote. Hapana kitu kilichotoka nje ya utawala wake. Yeye ni mkwasi, yani mwenye kujitosha, wala hakuhitajini nyinyi. Juu ya hivyo, yeye anakuhimidini kwa imani yenu, kwani kwa kuwa yeye ni mwenye kujitosheleza mwenyewe, juu ya hivyo anajisifu na kushukuru vitendo vyema vya waja wake. Kupanga kila kitu cha mbinguni na duniani ni kazi ya Mwenyezi Mungu, aliyetakasika na aliyetukuka. Yeye ndiye mwenye madaraka, mwenye kuendesha, mwenye kupanga. Yatosha kuwa yeye ndiye mtawala aliyeamrisha ulimwengu ukajipanga ulivyojipanga, na akawaamrisha watu wamwabudu na wamtegemee yeye mambo yao na wamche yeye. Hakika nyinyi enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mko chini ya ufalme wa Mwenyezi Mungu mwenye uweza na mwenye nguvu. Akipenda atakufisheni na alete wengine kabisa. Na yeye mwingi wa utukufu ni muweza wa hayo na muweza wa kila kitu. Na watu upindi wakitafuta neema za dunia zilizo halali kwa njia ya haki iliyonyooka sawa, basi hakika Mwenyezi Mungu atawapa neema za duniani na akhera, kwani yeye ndiye aliyemiliki neema zote mbili.